Hiyo utafiti uliofanywa na taasisi ya Twaweza nchini imeonyesha kuboreka kwa huduma za afya tangu serikali ya awamu ya tano chini ya Rais John Magufuli ilipoingia madarakani. Ungana na taarifa ya Rachel Chizoza inayosomwa na Asia Matona.
Licha ya sekta ya afya hapa nchini kutajwa kuimarika, bado wananchi wanaokwenda kupata huduma kwenye hospitali za umma wanakabiliwa na changamoto lukuki.
Mimi mwenyewe nimekosa huduma ya aina hiyo. Na huduma sio daktari, huduma ni dawa. Daktari peke yake hatoshi.
Wakati wananchi wakiongea hayo, taasisi ya Twaweza imefanya utafiti na kuja na majibu ya kuwa huduma za afya nchini zimeendelea kuboreka licha ya kutokuwepo kwa uwiano mzuri wa madaktari baina ya mijini na vijijini.
Pia kwenye mambo ya dawa, ambapo mtu akishapewa huduma kupata dawa, asilimia 70 wamesema kwamba dawa wamepata kwenye iko kituo cha afya, wakati asilimia 28 wanasema wamepata kwenye duka la madawa nje ya kituo cha afya.
So vijijini kuna asilimia 64 ya watu wanaishi vijijini, ila madaktari waliopo vijijini asilimia 9 kwa ule utafiti, na waliobaki miji mingine.
Miongoni mwa watu waliohudhuria uzinduzi wa ripoti ya Twaweza ni Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dkt. Hamisi Kigwangalla, ambaye pia ametaja baadhi ya changamoto zinazoendelea kutafutiwa ufumbuzi.
Ni lazima tuwe na jitihada mahususi za kuongeza watumishi kwenye sekta hii na wawepo kila mahali kwa viwango vinavyohitajika, kwa sababu kwamba kwenye zahanati wawepo watumishi wanne, labda clinician mmoja, labda nursing officer mmoja, midwife mmoja na attendant mmoja.
Utafiti huo umeonyesha kuwa licha ya wazee kutakiwa kutibiwa bure, bado asilimia 41 wanatozwa fedha, huku watoto chini ya miaka 5 asilimia 35 wakitozwa fedha.
Kwa habari hiyo ya utafiti wa taasisi ya Twaweza kuhusiana na huduma za afya ambazo zimeboreka kwa serikali ya awamu ya tano, nitasoma ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia akaunti yetu ya Facebook, tunafahamika kama Clouds News.